Unaangalia Al Mubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.
حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال أيضا: يا أيها الناس اتقوا ربكم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا الفائزين. قال الله تبارك وتعالى, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, hakika si mengineyo wale ambao watafaulu kutokana hapa duniani na kesho ahera ni wale ambao wanamcha Mwenyezi Mungu. Na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika suala zima la kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani Mwenyezi Mungu ndiye anastahiki kuogopewa peke yake, wengine tunastahiki kustahiana. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Talaq kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya 5, aya mtiririko, hata kama tulichukua kipande kipande, lakini Allah anasema waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Mwenyezi Mungu anasema yule ambaye atamuogopa Mwenyezi Mungu atamjalia matokeo yaliyo mazuri. Akasema aya nyingine, waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuhu, yule ambaye atamtegemea Mwenyezi Mungu basi Mwenyezi Mungu itakuwa yeye ndiye tosha yake, anamtosha Mwenyezi Mungu yeye kumtegemea. Aya nyingine akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, ama hakika yule ambaye atamuogopa Mwenyezi Mungu atamjalia mambo yake wepesi. Aya nyingine Mwenyezi Mungu akasema, waman yattaqillaha yukaffiru anhu sayyi'atihi wa yu'dhimu lahu ajra, hakika ya yule ambaye atamuogopa Mwenyezi Mungu atamfutia maovu yake na hakika Mwenyezi Mungu atatukuza malipo yake. Wakala aidha, akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine katika Suratul Maida, fala takhshawun nasa, msiwaogopeni watu, wakhshawni, niogopeni mimi. Allah ndiye anastahiki peke yake. Aya nyingine akasema katika surati Al-Imran, fala takhafuhum, msiwaogopeni hao, wahafuni in kuntum mu'minin, niogopeni mimi peke yangu ikiwa nyinyi ni waumini wa kweli. Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye anastahiki kuogopewa. Kwa maneno haya Sayyidina Umar anasema, wakana Umar radhiyallahu anhu, alikuwa Sayyidina Umar radha Mwenyezi Mungu ziwe juu lake, yaskutu, anaporomoka, anaanguka, minal khawfi, kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, idha sami'a ayat minal Qur'an, atakaposikia aya ya Mwenyezi Mungu imesomwa katika aya za Qur'ani, Na hivi ndivyo anavyosema Mwenyezi Mungu katika Suratul Anfal, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatu zadat iman wa ala rabbihim yatawakkalun. Hivi Allah ndivyo anavyosema. Basi Sayyidina Umar alikuwa akisikia maneno ya Allah yametajwa, moyo wake unaingia hofu mpaka anaanguka. Maghashia, hali ya kuzimia, anapata kuzimia. Inasemekana siku moja alichukua Sayyidina Umar wa akhadha yawma tibnata, alichukua Sayyidina Umar siku moja mshago. Mshwago kwa Kiswahili cha sasa kinaitwa bua. Mshwago ni kile kitu ambacho mfano kama shuke limetolewa punge zake zote zile, hamna kitu, tunaita mshago. Ama kwa sasa hivi linaitwa bua, halina kitu, limeshashambuliwa, linaitwa bua. Alichukua akauweka katika vidole vyake, anauchezea, asema ya laitani, natamani mimi kuntu tibnatan, ningekuwa ilishago, walam aku shay'an madhkura, wala nisiwe kitu chenye kutajwa, kwa kukumbuka maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema bora mimi ningekuwa kitu ambacho si chenye kutajwa katika ulimwengu huu. Huyo ni mtu ambaye amebashiriwa pepo. Mimi na wewe ambaye hata mtume haujawahi kumuota, unajiaminisha moja kwa moja kwamba mimi ni mtu wa peponi. Sijui kwa lipi, sijui kwa lipi. Kuna watu wanalala wanazungumza na mtume, wewe hata kumuota, hata Sayyidina Ali hujamuona hapo, hata Sayyidina Umar hujamuona hapo, lakini unajiaminisha moja kwa moja. Mtu ambaye amebashiriwa pepo ana wasiwasi. Kuna maneno anasema Sayyidina Umar, lau kama Mwenyezi Mungu atasimamisha watu siku ya Kiyama, halafu aseme watu wote wataingia peponi ila mmojawapo katika hapa, asema itakuwa nina wasiwasi isiye ikawa ni mimi katika hao ambao hawataingia peponi, isije ikawa ni mimi. Lakini wewe unajiaminisha moja kwa moja kwamba mimi ni mtu wa peponi. Alikuwa anasema Sayyidina Umar, ya laitani, natamani mimi niende kuwa ni kitu ambacho hakitajwi katika ulimwengu huu. Ya laitani, natamani, lam talini ummi, asendenizaa mama yangu. Mimi natamani mama asendenizaa. Wayabki kathira, alikuwa Sayyidina Umar analia kwa wingi, hata tajri dimauha, mpaka yanapita machozi yake, min ainihi, katika macho yake yanatiririka machozi, min khashiyati llahi, lengo na mazumuni ni kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu, sio kwa kukosa msichana. Hajalia kwa kukataliwa, analia kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wayabki kathira, alikuwa analia kwa wingi mpaka machozi yake yanatiririka. Fakana fi wajihiha, ilikuwa katika uso wake khitani aswadani, nyuzi mbili nyeusi, kwa siku zote kutiririka machozi. Amefanya mpaka amefanya mistari, tunasema mistari katika macho binadamu, katika machozi yake. Mtume salawatullahi alayhi wasallam anasema katika hadithi, la yalji nara, haingii motoni, man baka min khashyati llahi, yule ambaye au jicho ambalo limelia kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu, hata yaudu labana fi dhara, mpaka yarejee maziwa katika kiwele chake. Kama maziwa yanaweza akarejea katika kiwele basi, lakini kama maziwa hayawezi akarejea katika kiwele, asema haingii motoni yule ambaye amelia, lakini lengo na mazumuni kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema waman yattaqillaha, yoyote yule ambaye atamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yaj'al lahu makhraja, atamjalia yeye matokeo yaliyo mazuri pasi na wasiwasi. Waman yatawakkal ala Allah, na yoyote ambaye atamtegemea Mwenyezi Mungu katika mambo yake, fahuwa hasbuhu, Mwenyezi Mungu ndiye tosha yake, itantosha.
Waman yattaqillah, yoyote ambaye atamuogopa Mwenyezi Mungu, yaj'al lahu min amrihi yusra, atajalia mambo yake anayaona yanakuja wepesi, mambo yake yanakuwa mepesi. Hata kama huna gari, sio lazima uwe na gari, lakini ukiona ugali wako pia haukutabishi, shukuru Mwenyezi Mungu. Ni jambo pia la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kuna watu saizi saa 7 kasoro hawajakunywa chai na ugali hawautambulii saizi. Sasa wewe shukuru, hajakunywa chai na ugali hautambulii wa jioni atakula nini. Sio jambo la kushangaa. Wewe ukijiona una kiwanje, kuna mwenzako anataka kile kiwanje tu. Ukiona una chumba kimoja unasikitika, Mwenyezi Mungu anijalie nijenge niwe na viwili. Mwenzako atafuta kiwanje, bado atafuta kiwanje. Wewe si una vyumba viwili, wasema ngoja nijenge pa kuku sasa. Mwenzako atafuta kiwanje sasa, na yeye anakihitaji. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, yoyote ambaye atamuogopa Allah atajalia mambo yake yawe mepesi. Waman yattaqillaha, na ambaye atamuogopa Mwenyezi Mungu, yukaffiru anhu sayiatihi, atamfutia maovu yake, wa yu'dhimu lahu ajra, na atamtukuzia malipo yake. Malipo yake yatakuwa ni malipo yaliyo makubwa. Na maneno nasema katika kitabu Daqaiqul Ahbar, yu'ti bi'abdi yawm al-qiyamati, ataletwa mja siku ya kiyama, fatufra sayiatihi, uovu wake umepituka, ule uovu umezidi kuliko mema kabisa, uovu umezidi. Akishaletwa mja huyo, fayumaru bihi ila nari, ataamrishwa motoni, ndio makazi yako. Kwa madhambi ulio nayo mahala pako ni motoni. Fatatakallama sha'rati min sha'arati ala ainihi, utazungumza unyoya au nyenje katika nyoya zilizomo jichoni mwake utazungumza. Fatatakallama sha'rati min sha'arati ainihi, utazungumza unyoya katika nyoya zilizomo jichoni mwake. Takulu, utasema ya Rabbi rasuluka Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume wako Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema. Amesemaje? Man bakia min hashiyati llahi harrama Allahu tilka al-ainu, yoyote ambaye atalia kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu amelharamisha jicho hilo kuingia motoni. Mbona leo watupeleka ambapo sipo? Wa inni bakaitu, na hakika mimi nimelia, min hashiyatika, kwa kukuogopa wewe ya Rabbi. Vipi leo? Fayaghfirullah lahu, atansamehe Mwenyezi Mungu. Wayastakhlisuhu, na atantakasa minan nari, na moto, bibarakati sha'ratin wahida, kwa baraka ya unyoya mmoja tu ule uliopata machozi siku ile ambayo amemkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akalia, ataokoka, ataokoka kupitia unyoya mmoja ambao ulipata machozi yale ambayo yametiririka. Kanat tabki min hashiyati llahi, ambayo machozi yao yamepatikana kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atanadi Jibrilu, atanadi Jibrilu, na aja fulani ameokoka fulani bin fulani, bisharatin wahida, kwa unyoya mmoja tu ndio unaomfanya ambaye aokoke. Hakuna kitu ambacho kimemuokoa isipokuwa ni unyoya mmoja tu. Mtume salawatullahi alayhi wasallam anasema kupitia katika hadithi kudusi, la ajma'u ala abdi, Mwenyezi Mungu asema, yakulu Allahu ta'ala, asema Allah subhanahu wa ta'ala, la ajma'u ala abdi, sikusanyi kwa mja wangu, khaufaini, hofu mbili, wala amani yaini, wala amani mbili. Mtu hapa amemwogopa Mwenyezi Mungu, amepata mateso, na kesho ahero kapate mateso, asema sikusanyi. Man khafani fi dunya, atakayeniogopa katika dunia, amanatihu fil akhirah, nitampa amani siku ya ahera. Lazima Allah ahadi yake, inna Allaha la yukhlifu.
limiadi, Mwenyezi Mungu halifu miadi yake. Yoyote ambaye amemwogopa Allah hapa duniani, asema lazima atampa amani. Waman amanani fi dunia, na yule ambaye atajiaminisha na mimi katika dunia, hakuna lolote. Watu wanasema hakuna lolote, hakuna lolote. Wewe ulikuwa wapi? Jiulize, wewe ulikuwa wapi? Mbona unahadisiwa babu yako alikuwa hivi, babu yako alikuwa hivi, ulikuwa wapi? Alafu asema hakuna lolote. Ulipatikana wapi wewe? Atakiwa wewe mwenyewe ujihesabu. Tafakkaru saa khairu min ad-dunya wa ma fiha, kutafakaru kitambo saa moja dakika moja ni bora kuliko vilivyo duniani vyote ukapewa ukaambiwa ni vya kwako. Kaa pembeni utafakari dakika moja, mimi nilikuwa wapi na niko wapi na ninaenda wapi? Atakayeniogopa mimi katika ulimwengu huu nitampa amani siku ya ahera, na yule ambaye atakuwa ni jabari atajiaminisha na adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akhfatihu yaumal qiyama, nitamtia vitisho siku ya kiyama, nitampa vitisho ambavyo hajavionapo, ataviona siku hiyo. Waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ana wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah, alhamdulillahi alwahid alqahhar, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Usikum binafsi, na wausieni kwa mara ya pili pamoja na kuisieni nafsi yangu katika suala zima la kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama tulivyosema mwanzo, yoyote ambaye atamwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atamjalia matokeo. Tuwe pamoja tusikilize katika kisa maana ya kutoa maneno haya, kuna mazingatio ambayo yatakuja. Tuwe pamoja dakika 10 mpaka 12 inshallah. Kana fi bani Israil, ilikuwa katika Bani Israil rajulu abidin, kuna mja mwenye kumwabudu Mwenyezi Mungu, dhu iyali, mwenye watoto, wa asabatihu almajaatu, ikampata shida, shida kubwa ikampata, shida ambayo wasara mudtara, ilifikisha kumtingisha imani yake, shida ambayo imemtingisha imani yake. Fabatha mraatuhu, siku moja akampeleka mke wake, litatlubu shay'a liyaliha, ili apate kitu kwa ajili ya watoto wake. Hatuna chochote, nenda kwa fulani, fulani ni tajiri, nenda kamuombe tupate chakula watoto, watoto hawalali tena nyumbani. Fajaati ila baiti rajulin tajir, akaja yule mama katika nyumba ya mtu ambaye ni tajiri. Watalabati minhu ma takutu bihi iyaliha, ili wapate kitu ambacho watafanya chakula kwa ajili ya watoto wao. Fakala rajulu, akasema yule mtu, naam, niko tayari kukutekelezea, walakin makinini min nafsika, lakini na mimi nimakinishe nafsi yako. Matajiri yao wanapatikana hata zama zetu, eh? Yaani mwanamke anakwenda na shida yake, lakini na yeye anataka atekelezewe shida yake. Yaani huangalii huyo amekuja kwa shida gani, pengine ameshapewa wahi Mwenyezi Mungu, nenda kwa fulani mja wangu atakupa. Ukija unamtolea maneno ya ufezuli. Lakini Mwenyezi Mungu, waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuhu, au waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Akasema yule bwana, nimakinishe nafsi yako. Fasakatati almar'atu, akanyamaza mwanamke. Jambo ni kubwa, mwanamke ambaye amelelewa na mchaji wa Mwenyezi Mungu, leo anaambiwa maneno kama hayo. Anasema shehe wetu mmoja kule Zanzibar washakufa kule, lakini ametumia fumbo hapa hadi wewe unaelewa. Asema ukitaka ufanyiwe kadha lazima na wewe ufanye kadha. Ana maneno anayatumia hivyo mpaka uelewe, ndio utajua kwamba pana maneno hapo. Ukitaka ufanyiwe kadha, hata watu wa serikali wanafanya hivyo sana. Ili ukitaka ufanyiwe kadha na wewe lazima ufanye kadha. Fasakatat almar'atu, akanyamaza yule mwanamke. Waadat ila baitiha, akarudi nyumbani kwake. Fanadharati ila iyaliha, akawaangalia watoto wake wanavyohangaika. Yasihuna, wanapiga makelele, njaa hawaiwezi tena. Yakuluna, wanasema watoto, ya ummi nahnu namutu, sisi tutakufa, minaljui, katika njaa, sisi tutakufa kwa njaa. Atina ma naakuluhu, tupe kitu ambacho tutakula, tupe kitu ambacho tutakula mama, tutafanya nini sisi? Mama akatoka, dhahabati ila rajuli, akaenda tena kwa yule bwana, wakalmatuhu fi amri iyaliha, akamsemesha katika jambo la watoto wake linalompata. Bwana, nimekuja tena kwa jambo kadha kadha. Fakalat, akasema yule bwana kumwambia yule mke, je, utanitekezea haja yangu? Yesu mama wake ni ule ule. Fakalat laha atakunu hajati makdhiya, itakuwa haja yangu ni yenye kutekelezwa kwako wewe? Fakalat, mwanamke akasema naam, itatekelezwa haja yako. Falamma khala biha, zamani walipotakasika, walipokaa faraha, washajitenga faraha, irtadaat mafasilaha hatta kadati a'dha'uha nuzulu an mawdhi'aha, vikatingishika viungo vyake, alitetemeka ule mwanamke mpaka yule bwana akapata fadhaa, viungo vimetingishika. Asema una nini mwanamke? Malaki malaki, una nini? Fakalat, akasema inni akhafu Allah, mimi ninamwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa jambo hili. Fakala rajulu, yule mwanamume alipotajiwa Mwenyezi Mungu kwa kuwa naye bado ana chembe chembe, kama tulivyotanguliza aya, innamal mu'minuna idha dhukira Allahi wajilat qulubuhum, alipotajiwa jambo la Mungu, fakala rajulu, akasema innaka takhafaini Allah, hakika wewe unamwogopa Mwenyezi Mungu. Ma'al fakrika, pamoja na ufakiri wako unamwogopa Mwenyezi Mungu. Akazikumbuka neema alizopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, akasema fa ana ahaku bil khawf, mimi nina haki zaidi ya kumwogopa Mwenyezi Mungu, sio wewe. Wewe masikini unamwogopa Mwenyezi Mungu, mimi je? Mimi nina haki zaidi ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kutajiwa Mwenyezi Mungu, waman yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbuh. Mwanamke amekwenda, lakini bado tegemeo lake liko kwa nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu akamwokoa kupitia njia hiyo. Bwana yule akasema fa ana ahaku bil khawfi, mimi nina haki zaidi ya kuogopa minki kuliko wewe. Wamtanaa anha, akajizuilia. Wakadha hajatiha, akamtekelezea haja ya vyakula vyote vile alivyovitaka, akampa. Chukua unachotaka, chukua unachotaka. Wansarafat bi ni'matin kathira, akaondoka mwanamke na neema iliyokubwa, ila waladiha, mpaka kwa watoto wake. Fafaraha, akafurahi. Wa auha Allah, akapeleka Mwenyezi Mungu wahai ila Musa, akapeleka wahi Mwenyezi Mungu kwa Musa, an kulli fulani, sema kumwambia fulani, kamwambie fulani bin fulani, anni kad ghafartu, hakika mimi nimemsamehe madhambi yake kwa kitendo alichokifanya, na mimi nimemsamehe madhambi yake. Fajaa Musa, akaenda Musa alayhi salam, fakala, akasema la'allaka, kwenda wewe, kad fa'alta khaira bainaka wa baina Allah, kwenda wewe umefanya matendo mema, matendo mazuri mbele yako wewe na Mwenyezi Mungu, hebu nipe habari gani uliofanya. Akamzungumzia kile kisa, akamzungumzia kisa mpaka ikafika mwisho, akasema basi Mwenyezi Mungu amekusamehe madhambi yako yote yale ambayo ulikuwa umeyatanguliza, Mwenyezi Mungu amekusamehe. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa waja kama hao, ukijiwa na mwenzako akuondoshee maneno ya ufezuli. Mwenyezi Mungu atujalie Miongoni mwa wale ambao ni wenye kusikia yale ambayo wameambiwa na wakayafanyia kazi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, yoyote ambaye atamwogopa Mwenyezi Mungu atamjalia matokeo, hutokwenda utupu. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhabal qabr. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Aqimis salat.
Unaangalia Al Mubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.